Joshua Makondeko, bonge la baba.
Uko tayari kuingia mto Jordan? Wangapi wako tayari kuingia mto Jordan? Wangapi wamekuja na matunda yao? Wangapi wako tayari kuunganishwa kiungu kwenda kuzaa matunda? Yesu anasema haya maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Sema amen. Kwa hiyo tunapokwenda kuzaa matunda wiki hii, hebu nisomee Mwanzo 1:25 mpaka 28. Mwanzo 1:25 mpaka 28.
Mungu akamfanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake,
Akamfanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake
na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake.
na mnyama wa kufugwa na chochote kinachotembea juu ya nchi kwa aina yake.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Na Mungu akaona ni kuwa ni vyema.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema, sasa baada ya kufanya vitu vyote na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema, chochote ambacho kinasemwa kiungu ndio hicho kinatokea. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya kila ambacho Mungu akuamua bila kusema. Nimeamua uende ukafanye biashara kwa kusema, hakuna namna utakaa bila biashara. Ninasema uende ukaingia kwenye ndoa. Soma haraka, endelea.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Piga kelele, sema naenda kutawala. Kuna mtu mmoja angeongea mpaka kule nyuma, uende ukazae matunda. Haijalishi nilishindwa namna gani, sasa nakwenda kutawala.
Haijalishi nilishindwa namna gani, na kwenda kutawala.
Aliyesema mimi napokea neema kutawala katika jina la Yesu.
Amen.
Endelea.
Yes, sir.
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaa juu ya nchi.
Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kutambaa juu ya nchi.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akamtengeneza Makondeko kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa mfano wa Mungu tumeumbwa. Wewe umeumbwa kwa mfano wa asiyekuwa na magonjwa. Hakuna namna unatakiwa. Huyu aliyetaka uwe na magonjwa leo atakufa kwa niaba yako.
Amen.
Nasema wewe umeumbwa kwa mfano wa asiyekuwa na njaa. Kuanzia leo unakomesha njaa kwenye maisha yako.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia,
Sikiliza, Mungu akafanya nini? Akawabarikia na kuwabarikiwa akawaambia. Yaani kile ambacho nakuambia ndiyo baraka yako.
Yes, sir. Yes, sir.
Nakuambia nenda ukaolewe, pokea baraka ya kuingia kwenye ndoa.
Yes, sir. Amen. You are talking, sir.
zaeni mkaongezeke.
Zaeni mkafanya nini? Yaani kile ambacho nabii wako anakuambia, hicho ndicho kinacholeta kile ambacho unaenda kuwa.
Talk to me, sir.
Nimekuja kukubarikia na ninakuambia uende ukazae na kuongezeka.
Amen.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kinachotembea juu ya nchi.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Zaeni mkaongezeke, mkatawale kila kitu baharini, nchi kavu, chochote tumepewa kutawala. Sasa nilivyokuambia, tunaingia kwenye ibada ya matunda. Namba moja, ibada ya matunda yani ni kuzaa. Sema amen. Manake ni kwamba naenda kuzaa matunda. Unaenda kuzaa matunda mwezi wa 8, leo tarehe 1, mwanzo mpya wa kuzaa matunda imeingia kwako. Sema amen. Na kuzaa matunda maana yake ni kuendelea mbele kiungu, yani kuendelea mbele kwa nguvu za Mungu na kuongezeka katika maeneo yote kwa mkono wa Mungu. Aidha, kila kitu utakachogusa kuanzia wiki hii na mwezi wote wa 8 chenyewe kitazaa na kuzaa na kuzaa na kuzaa na kuzaa.
Yes, sir. Yes, sir. Whoa. Whoa. Hey. Prophesy.
Haleluya. Namba 2, zaeni mkaongezeke. Yaani kuzaa matunda ni kuzidishwa. Piga kelele, sema ninazidishwa.
Ninazidishwa.
Kuzidishwa ni zaidi ya kujumlishwa. Wangapi wanaamini ya kwamba kuzidisha ni ina nguvu zaidi ya kujumlisha?
Oh, yes.
Aliyeinua mikono juu uende ukazidi mara 100 katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa kuzidishwa ni zaidi ya kujumlisha. Manake wiki hii na mwezi wa 8, chochote mkono wangu kitakigusa chenyewe kitazaa kwa ukubwa na kitahesabika kwa uzuri.
Hey. Amen.
Sema amina kubwa nisikie. Am I talking to somebody?
Yes, sir.
Anasema mwende mkaongezeke mkaujaze ulimwengu.
Jesus.
Sasa kuujaza ulimwengu ni maana yake ni kufanya mahali ambapo hapakuwa na biashara, biashara ikawepo. Kufanya mahali yule asiyekuwa na ndoa awe na ndoa.
Yes.
Kufanya mahali palipokuwa pakavu pawe na unyevunyevu.
Yes, sir.
Kufanya mahali palipokuwa peupe pawe na rangi inayopendeza.
Yes, sir.
Haya ya. Nenda ukajaze ulimwengu katika jina la Yesu.
Hey.
Piga kelele, sema naenda kuzaa matunda.
Naenda kuzaa matunda.
Kwa hiyo tunakwenda kujaza kila kitu kwa ukamilifu.
Jesus. Yes, sir.
Biashara isiyokuwa na faida itatoa faida.
Yes, sir.
Ndoa isiyokuwa na amani, amani itajaa.
Yes, sir.
Mkono usiokuwa na pesa, pesa itajaa.
Yes, sir.
Nenda ukazae matunda.
Amen. Woo!
Mimi ni mfumbuzi na nimebeba majibu ya kiungu. Napokuambia nenda kazae matunda, sawa sawa na alama ya matunda uliyoweka madhabahuni, kwamba mimi nimebeba biashara. Sema amina.
Oh.
Unafahamu mtu aliyebeba pesa kwenye wallet ni tofauti na mtu aliyebeba kadi za benki na zina pesa kwenye benki. Sema amina.
Uh-huh.
Unatembea umebeba majibu kwamba mimi ni aliyeponywa.
Oh, yes.
Unatembea umebeba majibu ya kwamba kila ofisi utakayoingia wewe utakubalika na kila wizara itatoa pesa kwa niaba yako.
Hey. Jesus.
Uende mkatiishe vitu vyote.
Amen.
Neno kutiisha manake ni kushinda, ni kuweka chini, neno kutiisha pia manake ni kutawala vitu vingine vyote.
Uh-huh. Uh-huh.
Yaani wewe ugonjwa utakuwa chini yako.
Uh-huh.
Kuanzia leo yule mchawi aliyekuwa na kuroga kwenye familia, badala ya kukaa juu yako atakuwa chini yako.
Amen.
Piga kelele, sema naenda kuzaa matunda.
Naenda kuzaa matunda. Flosa.
Na kwa hiyo unatangaza katika maisha yangu, mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda.
Yes. Yes. Yes.
Ndani ya mwezi wa 8, kama Baba alivyosema, nitazaa matunda, nitatawala, nitaharibu chawi zao, nitaharibu ndoto za kimapepo, nitakataa roho za ajali, watoto wangu hawatafeli, mume wako atabarikiwa, unakwenda kuzaa.
Yes. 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 Yes.
Aliyeshangilia kazae matunda.
Amen. Pro.
Watoto wa Baba, wewe ni mzaa matunda.
Jesus. Yes, sir.
Yesu akasema sio ninyi mlionichagua, bali mimi ndo nimewachagua, nami nikawaweka mwende mkazae Kuna jirani yako anaroka, mwambie acha maneno, weka mziki.
Aha. Hey. Matunda. Acha maneno, weka muziki.
Nanyi muende mkazae na matunda yenu yapate kukaa.
Matunda. Amen.
Biashara yako itadumu, ndoa yako itadumu.
Amen. Amen.
Mwezi wa 8, nenda kazae matunda.
Hey. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ninapokuunganisha na matunda na kuunganisha na roho ya kuzao, roho ya kutawala, roho ya kumiliki. Sema mimi nakubali nisikie. Haleluya.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.